Muda mfupi baada ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kuwasilisha bungeni bajeti ya mapato na matumizi ya serikali katika mwaka wa fedha 2021/2022, baadhi ya wananchi kutoka jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti ni kwa namna gani bajeti hiyo imegusa maisha yao ya kila siku na biashara wanazozifanya.
Kwa majina naitwa Peter Endo Tandika, ni dereva wa bodaboda Kigogo Ruanga. Cha kwanza kabisa nashukuru kwamba serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu imekuwa sikivu kutufikishia kilio chetu sisi walalahoi. Nimesikiliza sana hotuba na nimesikiliza kwa makini sana kuhusu bunge la bajeti ilivyokuwa linapitishwa leo. Nimefurahi zaidi kutokana na sisi madereva wa bodaboda ambaye tulikuwa tunatozwa faini kubwa sana shilingi 30,000. Yaani haiwezekani gari ilipwe shilingi 30,000 kwa kosa moja na pikipiki au bajaji nayo pia ilipwe kwa kosa moja shilingi 30,000. Inakuwa inatuumiza sisi, kwa sasa sisi watu ambao tunatafuta kipato kidogo. Sasa tunashukuru serikali kwa sikivu sana na kutuona sisi kwamba kutukwamua na kutupa faini hii tulipe kwa sasa kwa shilingi 10,000. Wametusaidia sana. Ila nawasihi madereva wenzangu wasiwe ndio chachu ya vichocheo ya uvunjaji wa sheria barabarani.
Mohamed Manzi Mpoyo. Mimi niko kwenye mahospitalini kwa sababu wanatuambia dawa zinapunguzwa unatapata ukienda, lakini cha kushangaza unaweza ukaenda pale dawa usipate, utaandikiwa karatasi tu unaenda kununua duka lingine, na wakati wewe umeenda pale utibiwe. Ndio linalotugusa. Ila kwenye bajeti wanaongea vizuri, ila tukienda hospitalini kwa sisi wa hali ya chini tunazunguka sana. Kuongea tunawasikia wanaongea vizuri, lakini sasa kwenye kutekeleza tunavyoenda hospitalini mle tunakuwa tunayumba.
Kwa majina anaitwa Alex Shayo. Kwa kweli nimefuatilia bajeti, namsikiliza waziri wa fedha. Hii ndio bajeti wa Tanzania walikuwa naitarajia miaka mingi iliyopita, kwa sababu ukiangalia hii bajeti imegusa sekta zote. Unaona kuna kodi zimesamehewa ambazo zilikuwa zinagusa wananchi wa chini moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea sasa basi tutatoka hapo tulikokuwa, tutakwenda mbele, na tunaamini maendeleo yanapatikana hasa unapomwezesha mtu wa chini. Kwamba bajeti imegusa watu wa chini kabisa, wamesamehe kodi ambazo kwa kweli mpaka wakulima tutakuwa tunakwenda kunufaika na bajeti hii.
Mimi naitwa Gerard Maria. Bajeti hii ni kwamba vizuri, imenifurahisha vizuri, imepunguza ushuru wa bajaji kutoka asilimia 25 mpaka 10. Kwa hiyo hata hivyo nafikiria kwamba naweza kununua bajaji sasa, nafikiria. Kwa hiyo bajeti ya mwaka huu ni mzuri sana. Ni mzuri, imenifurahisha kwenye kurasimisha viwanja, yani vitu vingi sana wameongelea. Kimsingi imenifurahisha sana.
Huku kama sisi wananchi utendaji unakuwa hewa, utendaji hauwi mzuri. Lakini bajeti inaongelea vizuri, lakini sasa katika utekelezaji sasa unakuwa ndio changamoto.
Unahisi kitu gani kifanyike?
Kuhisi kama sisi wananchi wanavyoongea bungeni ahadi zao ziwe za kweli. Kwa hiyo wanaongea tu, lakini utendaji unakuwa hakuna. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba yale mambo wanaongea bungeni yafanyike kweli huku raiani.
Kwa jina naitwa Yusufu Musa. Ombi ni kwamba kwa bodaboda wenzangu inabidi tukamilike kwa sababu walikuwa wanatupiga faini 30,000 kosa moja. Ukiwa na makosa mawili 60,000, matatu 90,000. Lakini sasa hivi ukiwa na makosa mawili 20,000, ukiwa na kosa moja 10,000. Kwa hiyo kujitahidi tu tukamilike, tusivunje sheria barabarani, hilo ndio jambo la msingi. Tunashukuru kwanza kutupunguzia hizo kodi zao kwanza, maana walikuwa wanatuumiza. Kwa siku mimi siwezi kufunga 60,000. Leo hii unanikamata unaniambia nina makosa matatu nilipe 90,000. Nitaitoa wapi? Lakini leo hii mimi nitakapovunja sheria kosa moja 10,000 naweza nikalipa. Kwa ile kodi inakuwa inakusanywa kwa wakati, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo cha msingi naomba bodaboda wenzangu tukamilike, hilo ndio jambo la msingi.
Kusema kweli wameipanga vizuri, lakini utekelezaji sidhani kama utatekelezwa. Sidhani kama utatekelezwa kwa sasa wa hali ya chini. Kwa sisi wa utoa kuungaunga mwana kama hivi unaona tunavyokaa, bado tunaendelea kupata tabu. Kwa sisi tunabaki tunasikia maneno tu.
Ila kama mambo yanafunguka basi hatuwezi kulalamika kwa sisi hali ya chini. Kwa hiyo tunasubiria mpaka zije baskeli hapo kama hivi tugonge gonge, hazijakuja tutakula nini?
Mtazamaji, na hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi mbalimbali kutoka mitaa tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam, wakizungumza ni kwa namna gani wameguswa na bajeti hii ya serikali. Pale ambapo wanaona kuna mapungufu, wameshauri nini kifanyike. Hatuna la ziada hadi wakati mwingine.